Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Hii ni tahadhari kwa watu wote, ndugu zangu nyote. Hivi karibuni kumekuwa na habari zinazosambaa kuhusiana na mtu kupigiwa simu na namba ngeni, kisha baada ya kuzungumza na yule aliyekupigia unapata madhara yasiyokuwa ya kawaida, kwa maana nyeti zako na sehemu zako za siri zinapotea. Watu wengi wanadhani kwamba habari hizi ni za uvumi na ni za kutafuta umaarufu, lakini leo nimeona ni vyema kuwatahadharisha kutokamana na tukio ambalo limenifikia hapa markazi kwangu moja kwa moja muda huu, leo hii, saa hii, wakati huu tunaozungumza, qubaila al-isha, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, Juni tarehe 11. Mimi mzungumzaji ni Abu Salman Ishaq, imamu Markaz Dar al-Hijra na mwalimu wa tahfidhi al-Quran katika kituo hiki kinachopatikana Bomani Msambweni, karibu na petrol station. Leo amenijia mmoja wa vijana wangu wanaosoma katika darasa zangu za halaka zetu za kila siku baada ya asr, kusoma mutuni mbalimbali. Amenijia mmoja wa kijana wangu muda baada salati al-maghrib akiwa ametahamaki kabisa. Ananiambia kwamba alipigiwa simu na namba ambayo haifahamu. Baada ya kuipokea ile simu akazungumza, akamsikiliza yule mtu, akajaribu kuzungumza, akazungumza, akazungumza, lakini yule mtu hazungumzi kitu. Mara baada ya hapo akaanza kuhisi mabadiliko yasiyo ya kawaida ndani ya mwili wake. Nyeti zake zilipotea na uume wake ulisinyaa, ulipotea. Akatahamaki, akataharuki, akaja kwangu mbio, na baada ya kufuatilia hali yake na kujiridhisha, tukaona kwamba kulikuwa na athari kubwa kabisa inayomuhusu huyu kijana. Na kwa idhini ya Allah yeye mwenyewe alikuwa kameanza kujisomea Qur'an, alafu ndio akaja kwangu, na mimi nami pia nikaanza kumsomea Qur'an, nikamfanyia ruqya kipindi cha baina al-maghrib, baada al-maghrib mpaka isha, nikamfanyia ruqya, walillahi alhamdu. Hivi sasa uume umeanza kuregea, yani umeanza kuchomoza hivi kama kile cha mtoto wa kuzaliwa leo kimeanza kuchomoza hivi, lakini ilikuwa imesinyaa, imeingia ndani kabisa, na mimi mwenyewe nimethibitisha ndugu zangu. Kwa sababu hiyo na wanasii ndugu zangu kuwa waangalifu katika jambo la kupokea simu namba ambayo wewe huifahamu, hasa ikiwa kuna mambo ya kutia shaka au mazungumzo yasiyoeleweka katika simu hiyo. Basi Muislamu anatakiwa kujilinda kwa adhkar za asubuhi na jioni, kusoma Ayatul Kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, pamoja na kumtegemea Allah Azza wa Jalla katika kila jambo. Kwa hiyo hii ni tahadhari ndugu zangu. Allah tunamuomba Azza wa Jalla atulinde dhidi ya shari za mahasidi, wachawi, waovu na kila ambaye anawapangia ndugu zake Waislamu ubaya. Namuomba Allah Azza wa Jalla, Allahumma ihfadhna bihifdhik wakla'na biri'ayatik wasrif 'anna sharra al-ashrar wa kaida al-fujjar wa hasada al-hasidin wa sihra as-sahirin wa makra al-makirin. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir. Inna na'udhu bika min sharri ma khalaqta wa min sharri kulli dhi sharr wa nas'aluka al-afiyah was-salama fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kuweni waangalizi.